Na wandugu wapendwa kabisa, tumekuwa hapa pamoja nanyi katika siku na tariki ya leo, nikiwa hapa mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, ambaye kabisa nimekuwa hapa chonjo kabisa nikikupatia moja kwa moja habari zetu za leo. Labda kwa siku ya leo tutakuwa kabisa tukiongelea mambo ya usalama ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Lakini acha nikwambie ya kwamba endelea kuponda subscribe yako, fanya share kwa wingi sana, ili kwamba tupate kuwa pamoja nawe tano juu ya tano. Usiogope, tuko hapa kabisa ili kwamba tupate kukupatia moja kwa moja. Ukiwa kwenye TikTok, we tuende kwenye Pib, Holly Official Pib, Holly Pib, utaona kabisa tuko pale ili kwamba tupate kukupatia moja kwa moja habari zetu. Donc habari zetu unazipata ma platform yote, hata ukienda kwenye X yetu utaandika tu Holly Official TV na unapita unapata X yetu, na WhatsApp tuko pale kabisa vizuri sana. Na wewe ponda subscribe yako na itakuwa ni vizuri sana, na hii ni kitu ya mzuri tena sana. Kitu gani kinatuleta hapa? Kitu ambacho kinatuleta hapa kwa muda huu ili kwamba tupate kuongelea juu ya Point Zéro. Banani benye biko Point Zéro, banani benye biko Minembwe, banani benye biko Mikenge. Hii avion yenye inasemekana sana Hii avion yenye inasemekana sana Bukavu, avion yenye inasemekana sana Minembwe, ni avion ya namuna gani ambayo iko inashuka pale na mambo iko namna gani kwa sasa, biko wapi? Adui anashimama namna gani? Aha, najua watu wengi wananifuata kabisa, na mkuye kwa wingi tuongee kwa pamoja kabisa, niwaambie mambo jinsi ilivyo. Tusidanganyike na tusidanganyiwe. Adui ana mpango mkubwa wa udanganyifu mtupu. Yaani adui iko na mpango ya kutupa kulancer mo ya bongo, kudanganya public. Donc anapenda adanganye batu ili kwamba batu bamusikie, batu bamfurahie, batu bamupokee. Donc adui njo kazi yake ile ya kudanganya. Donc kitu gani kenye kiko hapa Minembwe? Kulikuwa mapambano makali sana, makali sana. Hii mapambano ilikuwa makali mungambo hii mbili. Kuko baadui benye banajikalia pale mu FARDC benye baligeuza silaha zao kwa wazashu, kwa watoto wa mama, waligeuza silaha zao kuwapiga wazashu. Hawa walikuwa wapi na biliendeka namna gani? Kisha wazalendo kufanya avance kuingia katika eneo ku 5 kilometre, 5 kilometre na centre, ni 5 kilometre na centre ya Minembwe, na kuanza kulancer maneno ya kusema kwamba mtu wote mwenye anajua kama iko na silaha atie chini, tumana tusha kamata hapa. Bazalendo balishangala katikati yao kunatokea watu ambao wanageuza bunduki nyuma yao. Bakajiuliza hivi ni vitu gani? Bakapigia Ngoma Nzito, bakamwambia Ngoma Nzito, sasa bitu vinakuwa aye huku bone bitu eh? Ngoma Nzito akamwambia mwache batoto ya mama musikufe, musogee nyuma kidogo. Trahison ilitoka wapi? Trahison ilitokea Uvira, njo kwenye trahison ilitokea selon renseignement yetu yenye tuko nayo. Trahison ilitokea Uvira. Walisema kwamba wanapenda wapunguze kuwazalendo ili kwamba donc wafariki tu vile juu banona wazalendo succès inapanda na bakikamata Minembwe itasemekana kama ni wazalendo wamekamata Minembwe, haitasemekana kama ni FARDC. Alors bale ba traître benye biko mu Munani mu FARDC banaingia mu kuanza kusema ya kwamba ni lazima tuchonganishe sasa FARDC na aba bazalendo bapigane comme ça shi tupate njia ya kuingia Minembwe. Uko naona bapate njia ya kutoka Minembwe bashukie Uvira. Juu wao wanasema hivi, bipande bishuke, bipande bishuke, banapasha kamata Uvira na baendelee sasa na mambo yao. Kitu ya pili, banapasha kamata Fizi, bipande bishuke. Banapasha kamata Mwenga Centre na Kamituga. Banapasha kamata Kitutu na Kakemenge, banashukia mpaka Lugushwa. Hapa banaanza tafuta njia ya kwenda Shabunda. Unasikia? Banaanza tafuta njia ya kwenda wapi? Shabunda, bashukie wapi? Kisangani. Kule njo kwenye biko banataka baende. Alors, kitu gani ambayo tunaweza tukafanya? Kuko vitu mbili: kutokusikia malalamiko ya adui. Kitu ya pili, inabidi FARDC ijijue na ijue kwenye inashimamia. Kitu ya tatu, inabidi batoto ya mama bafanye commandement strict pamoja na maibu na Serpent Noir. Ile yote ndio inaconstituer kumajeshi yetu ya nchi ya Kongo. Munapofanya hivi itakuwa ni kitu ya maana sana. Munapofanya hivi itakuwa ni ile kujua kenye muko munafanya. Mwenga kulipitikana kitu gani hapa Kasika? Mina kwambia vyenye vilipitikana Mwenga hapa Kasika, nawaza adui naye anajua kama bitu vyenye vinapitikana Kasika mwi 2 jours, wa ndugu yangu, c'est terrible. Unaona Kasika, bazalendo balikuwa pale, abakufanywa commandement na hawa wa FARDC. Commandement yao ilikuwa inafanyika na watu hao wawili, ni Maibu na Warundi pamoja na mzee Nyakiliba ambaye alikuwa pale iko anafunga mur ya Mwenga. Adui anataka kuavancer, bali mchapa kichapo kitakatifu, bali muchapa kichapo kitakatifu. Mimi nakwambia bali mupa, bali munyolosha. Donc ni kusema ni mambo ya kunyoloshewa njo iko kule, ile ko balimpa massage takatifu. Donc ni kusema adui aliendelea kupata kichapo kitakatifu kabisa katika maeneo za Kasika kwa siku ya jana na siku ambazo zilizopita. Nikwambie kama vitu viko matata, vitu haiko gisi vilikuwa mbele ndio vile viko sasa hivi. Ngambo ya Mwenga hakuna kwenye adui aliavancer, basi badanganyi, balimpiga kabisa mzuri sana hapa Kasika, mizoga ililala kubalabala kubalabala, mimi nakwambia nyingi sana. Ndiyo nashi tulipata mapertes budogo na wengine betu balilumia bakaenda kutunziwa Mwenga na wengine balitunziwa Kamituga njoko baenda tunziwa, lakini hawa wauni walipata kabisa kichapo kitakatifu tena ambacho kabisa kinawafaa katika siku kama na hii. Uliza batu benye balikuwa pale kuju, kulikuwa bale bachuruzi ya mangombe benye balikuwa nabeba mangombe kule bakakuwa bloqués. Uulize na batu bachuruzi ya aba motards bamingi balikuwa pale, banakwambia kama maebembe biko njo natambuka njo maebembe, eh? Biko njo natambuka njo maebembe ebembe. Usikuyekuye mon frère, bitu biko butamu huku inje kabisa. Nikwambie kama mambo imekuwa matata kabisa.
M23 inapata kichapo kitakatifu sana huku ngambo za Mwenga, na wamesikia kabisa jinsi gani risasi imelia kabisa. Wamesikia kabisa nguvu za muziki ya leta. Haiko ile blague yenye ilikuwa hapana, haiko ile blague yenye ilikuwa, mambo imekuwa matata kabisa. Mimi nakwambia hivi sai iko naangalia yeye peke anasema sitarudia tena kule juu vitu iko matata. Balikuwa nadhania kama faiblesse iko huko ngambo ya Mwenga, lakini hapana, faiblesse haiko tena ngambo ya Mwenga. Ngambo ya Mbayu huko Kabare, mambo gani inapitikana Mbayu, ngambo kote za Chivanga huku na kule ngambo za Kalonge, papa mon frère Watsachu batoto yetwe mubane pale Kongoni yetwe, eh? Wazashu mama batoto yetwe mubane pale Kongoni yetwe. Ile niko nabambia, ninakuwa na fiere, niko na fiere ya batoto ya mama, niko na fiere ya kazi yenye bako banafanya. En tout cas, coup de chapeau Fatshi Béton, coup de chapeau ba watoto wa mama, coup de chapeau ba Ibu Serpent Noir, coup de chapeau Armée Noire, vraiment coup de chapeau. Donc ni kusema bitu vyenye batoto wetu banafanya ngambo za Chivanga huku, Mbayu na Kalonge, papa, ni mambo ya ajabu sana. Bo nyie kala mingi te kale kavyo kaendelee kashuki kale kiko nashuka Kavumu, eh? Kale ka petit porteur kenye kiko naleta ma munition pale Kavumu kaendelee kashuki. Ba français balishuka Kavumu juzi, balikuwa ba français 20